Habari ya kwendako?
Wapi huko nakwenda?
Clouds FM Nachingwea
Mangoma makali bila kuzembea.
Numbira njashalongo.
101.5. Gumzo Tech kwa hisani kubwa ya
HDIF buni kwa tija.
Power Breakfast on Saturday ndio hii hapa na time hapa ndio basi Gumzo Tech kama ulivyoweza kusikia hapo kile kiashiria chetu, na lengo kubwa basi la Gumzo Tech ni kuangazia kazi mbalimbali za kiteknolojia na hata za kibunifu ambazo tunaweza kusema kwa namna moja ama nyingine zinasogeza mbele ama zinarahisisha shughuli zetu za kila siku. Maana tunasikia bunifu nyingi, teknolojia za aina tofauti tofauti zinakuja, lakini zinarahisishaje maisha yetu ya kawaida? Basi ndio lengo ambalo tumeliweka hapa kupitia Power Breakfast on Saturday, kujua kazi tofauti tofauti zinazofanywa na mwisho wa siku tuweze kuzitumia na kujiletea maendeleo na kuturahisishia shughuli zetu mbalimbali. Sasa Gumzo Tech ya leo bwana we inatokea kule nchini Kenya, Mombasa. Bwana, kuna watoto huko Mombasa nchini Kenya wanajifunza namna ya kutengeneza roboti wakiwa na umri tu wa miaka 6, na tena wapo nursery ama chekechea, wanaanza kufanya vitu kama hivyo, kutengeneza kodi, kupanga kodi na hatimaye hata robot vile vile. Mimi nikashtuka kweli kweli, hii inakuwa kuwaje? Na hii nilipenyezewa na mshikaji wangu ambaye tunakuwa naye mara kwa mara kupitia show zetu hasa za Power Breakfast ya Jumatatu mpaka Ijumaa, ambaye anatuelezea mambo tofauti tofauti ya teknolojia na masuala ya mitandao kwa ujumla wake. Huu si mwingine anaitwa Yusuph Kileo, ambaye ni mtaalamu wa masuala ya teknolojia ya habari na mawasiliano, yani TEHAMA. Sasa yeye alipata nafasi ya kutembelea katika mojawapo wa shule huko Mombasa nchini Kenya, akakutana na watoto wanaotengeneza robot. Nikasema dai bwana, hii nataka kujua ulivyofika pale ilikuwaje. Huyu hapa anatuelezea kwa ufupi namna ilivyokuwa kupitia Gumzo Tech ya Power Breakfast on Saturday, Yusuph Kileo.
Kubwa ambalo lilikuwa limenivutia sana ni project yake ambayo alinieleza kwamba ni ya kujenga vijana wadogo kati ya umri wa miaka 4 mpaka 6, kuwajengea uwezo wa kuweza kucode pamoja na kutengeneza robots. Ikawa imenivutia sana na kwangu ikawa ni kitu ambacho kimsingi sikuwa nimewahi kufikiri kwamba kwenye nchi zetu za Kiafrika watoto wadogo katika kiwango hicho tunaweza tukawajenga kitehama, ki innovation, yani kivumbuzi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ikawa imenifurahisha, imenivutia, nikawa excited na kuona, na kweli nilikuwa nimestaajabishwa na kufurahishwa sana kuona watoto wadogo wanavyoweza kutafakari katika kiwango kikubwa. Ukiangalia nature ya watoto wa sasa, hawa watoto hawa wa kidigitali, hawa watoto tunasema wa mwendokasi, hawa wamekuwa wana uwezo wa tofauti sana wa kufikiri. Ukichunguza vizuri utaona mtoto mdogo ukiwa umeacha simu yako akaishika, unashangaa ameweza kuifungua, unashangaa ameweza kwenda kwenye mafaili, ameenda kwenye game, anacheza, anasikiliza, anaona, anafanya vitu mbalimbali, anaweza kuperuzi kweli kweli kwenye simu. Tunachoweza kujifunza kwenye hili ni kwamba yanawezekana, cha msingi kabisa kwamba mambo mengi yanawezekana. Basi ni sisi sasa tuweze kuwa na ule utayari, uthubutu na uwezo wa kujaribu kuhakikisha kwamba tuna wafanya watoto wetu wasiwe tu wana uwezo wa kufikiri, kujua jinsi gani msanii fulani anavaa, anacheza. Unakuta kitoto kidogo watu wanafurahia anapokuwa anaweza sana kukatika kama msanii fulani, ama watu wanafurahia anavyoweza kuongea kama mtangazaji fulani ama mtu fulani maarufu. Anavyoweza. Unajua, tunaona ni vitu vya kawaida, watoto wetu wanakuwa wadogo sana, lakini wanafanya vituko ambavyo na watu tunaona ni kawaida. Watu kwenye jamii tunasema kitoto hichi kijanja sana, kinaweza kukatika sana kama msanii fulani, kinaweza sana hivi, kinaweza vile sana, lakini kumbe tunaweza tukaacha kujivunia sana hayo, tukajivunia kwamba tuna watoto wetu wanaweza kuvumbua, watoto wetu wanaweza kuwa problem solver, kutatua matatizo ya kijamii katika umri mdogo kabisa kama wanavyofanya wenzetu wazungu. Kumbe yanawezekana haya. Kwa hiyo nafikiri hilo ndio ambacho nimejifunza kwamba tunaweza, ni sisi tuthubutu na tuanze kufanya.
Kama watoto wanaweza kutengenezwa hivyo, kubuni na kufanya mambo makubwa namna hiyo, na hii elimu basi ya uelewa matumizi mazuri ya mitandao waweze kuanza kuelekezwa. Lakini zaidi waelekezwe katika wale watoto wa shule za msingi na sekondari, ambapo wanakaa sasa zaidi kwenye mitandao na kadhalika, na kujua, kuanza kujaribu kujua baya na zuri. Kwa hiyo waanze kuelekezwa mapema kujua mitandao hii ina athari na manufaa, na vile vile tuweze kuhamasisha na kuhimiza elimu ya uelewa wa matumizi salama ya mitandao kuanzia umri wa watoto wadogo.
Kama vile haitoshi, tupate nafasi ya kumsikia mkuu wa TEHAMA kutoka Mombasa nchini Kenya. Kwa ufupi tu anatupitisha basi namna watoto hao wanaosoma chekechea ambao wanajifunza kutengeneza robot inakuwa kuwaje na wapo wangapi na imekuwaje anawafundisha kitu kama hiko.
Jina langu ni Anwar Ahmed. Mimi ni afisa mkuu katika idara ya mawasiliano, teknolojia na uvumbuzi hapa serikali ya kaunti ya Mombasa ambao ni Kenya. Tumeamua tuje na uvumbuzi mpya ama program mpya ya kufundisha watoto ili wawe na creativity skills na kuja na kukuza zile talanti kwa watoto wa miaka ambao ni wa miaka 4 mpaka 6. Tulikuja na program ya coding na robotics. Yani hapa ni ile kufundisha mtoto kuandika programs kwa wakati wa mapema kabisa ambao miaka 4 mpaka 6. Hii program ikiwa complete, watoto 30,000 kwa mwaka tunaweza kuwa tumewapatia experience mpya. Kitu kimoja cha muhimu ni kuwa kila tukiweza kukuza hizi talanti kwa mapema, inamaanisha kuwa tunaweza kuza kuwapatia watoto akili tofauti na kuwasaidia katika ubunifu, yani katika innovation. Tunajua today kama hauna innovation ama nchi ambayo haina innovation, bado tutakuwa tuko nyuma. Ni lazima tutayarishe ile generation ama vizazi fulani kwa mapema ili tuweze kufaidika na kuwatayarisha kwa mapema. Pia tumeweza kuona ya kuwa experience kama hizo zinafanana na ile competence based curriculum, yani CBC ya Kenya, kwa sababu ile CBC ya Kenya, ile syllabus mpya inasema kuwa watoto ni lazima wajifundishe ujuzi kwa mapema kwa njia nyingi sana. Programu hii ya robotics na coding imekuwa ni programu ya kwanza ambayo imeanzishwa hapa Kenya na imepata sifa nyingi sana kwa kuweza kutayarisha watoto wadogo kwa wakati ambao unafaa kwa maisha ya kesho. Asante.
Umeona utaalamu wa namna hiyo kwa watoto, na hasa nikirejea kwa mazungumzo ya Yusuph Kileo mwanzoni kabisa pale alituambia basi katika mitandao hii ya kijamii, hebu basi tuwasogeze watoto wetu katika mitandao hiyo, ukiona inakupendeza, kuwafundisha mambo mazuri, kuwafundisha vitu ambavyo wanaweza kunufaika kwa namna moja ama nyingine kupitia mitandao yetu hii. Tunajua mitandao bwana inakuja ina mambo mengi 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 ambayo mengine si mazuri kwa watoto wetu, lakini ukitumia mitandao vizuri kwa ajili ya kuwafundisha watoto mambo mbalimbali ya kiteknolojia, ya kibunifu, ama kwa hakika watasonga mbele na watajiletea maendeleo kadiri wanavyokuwa. Basi hiyo ndio ilikuwa Gumzo Tech siku ya leo. Mimi naitwa Philip Mwihava na hii ni Power Breakfast on Saturday.
Redio ya watu ni aje ni aje, binamu yako hapa Hamisi Mwinjuma mwana FA Michael Scofield mweusi the war time consigliere. E bana, mimi nikitua Dodoma mapumziko yangu na maswaiba zangu MC Kido Ramangozi na Samra Ngwila yanapewa kibali na 104.4 Clouds FM Dodoma.